Vipi?
Poa bana.
Eh bwana, huu ubaya ubwela huu ndo unaanza kazi ama ni aje huu?
Amna sababu kwa siku na Munga mkono kwa siku tunasemaga mwenye shida so kocha alimfukuza mwenyekiti wa uongozi wa Yanga African. Nikamkuta na mfano nikamwambia Adelage si mwenyekiti. Ushaona anafanya mazoezi na wachezaji? Hapana. Au Mshindo Msola si kocha? Ana taaluma ya kocha. Pilisho kocha yeye Munizaela hajai kumwingia kwenye taaluma yake akiwa kama mwenyekiti, sababu Zahera ni kocha, ule Mshindo Msola kwa mwenyekiti wa Yanga African naye ni kocha, hakika shida kumwingilia sababu yeye anafuata miondoko misingi ya uongozi. Hasa mwenye shida ni uongozi wa Yanga. Elisha anafanya mazoezi na wachezaji, ndio baki kufikia pale wachezaji kula bata. Kwa siku nimesema hapa mwenye shida sio kocha, ni Hersi. Sababu mtu kafunga mechi mbili unamfukuza. Kocha wa Simba kafunga mechi hizi mbili zote na Yanga African, Ngao Jamii na mechi za ligi. Viongozi wa Simba na tajiri hatumfukuza Fadlu, tukamwacha sababu ni mechi, ni mchezo. Akiwa mechi mbili wakafukuza kocha. Leo hii Fadlu anaongoza ligi mpaka sasa hivi. Na hii tutafuna sana mpaka mtoe mwenyekiti wa Hersi mwenye shida, sio kocha. Mwenye shida ni Hersi. Mpaka sasa hivi huyu Yanga mpaka sasa hivi wachezaji 13 jue. Mpaka aondoke Baleke na ingine Mkongomani. Na Mkongomani wamsajili mchezaji wa FC Lupopo ya Kongo, sio FC Vita. Vita Lupopo kwa mkopo. Ndio maana sasa hivi achezi kuna utata jue.
Unasema ana hayuko fiti.
Hakuna, sio fiti. Vibali hakuna.
Yule hayuko fiti.
Vibali hakuna.
Hujamsikia kocha we, Jerumani mashine kumsikia.
Nimekwambia hivi. Wana chambuzi wengi sana. Sale Jembe, Shafu Kitenge mwenyewe mwenye Yanga yake alisema huyu mchezaji sio FC Vita, yuko kwa mkopo FC Vita, mchezaji wa Lupopo. Walemuuza Mayele nani ndio wanamiliki ule mchezaji. Yeah.